Kitandula, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, waheshimiwa wabunge wote na wajumbe wote wa kamati ya kudumu ya Bunge, Profesa Simon Msanjila, katibu mkuu wa Wizara ya Madini, pamoja na makatibu wakuu wote mlioko hapa, makatibu tawala, mkiwa na mgeni mwenzetu Mheshimiwa Kamzora Profesa, katibu tawala wa mkoa wa Kagera ambako ndo mradi uliko, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Profesa Kikura, mwenyekiti wa Tume ya Madini, waheshimiwa viongozi mbalimbali mlioko hapa, tunaye mwenyekiti wa katibu wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya ya Ngara, tunaye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ngara, lakini vile vile tunaye mheshimiwa mbunge mwenyeji wa mradi huu, katibu mtendaji wa FEMATA pamoja na vyama mbalimbali vya wachimbaji, viongozi wa kampuni ya Tembo Nickel, kamati ya majadiliano ya serikali waliojadili juu ya upatikanaji wa mkataba huu, viongozi wa dini, mabibi na mabwana, na ndugu zetu waandishi wa habari, na wasalimu pia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika na mgeni rasmi kwenye shughuli hii, kwanza kabla sijazungumza na kukukaribisha hapa, ninaomba kwa kibali chako nipate walau dakika moja tu nimkaribishe Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ngara, Mheshimiwa Ndaisaba Ruhoro, ambaye kwa kweli shughuli hii yeye mwenyewe na watu wa Ngara wafahamu una majukumu mengi, na tulivyokuomba tulikuwa na hofu kwamba pengine tusingekupata. Umetoka Kongwa leo na umepitiliza moja kwa moja kuja kwenye ukumbi huu. Sisi wizarani pamoja na watu wa Tembo tunaamini umetuheshimu sana kuja kuungana na sisi, tunakushukuru sana, asante sana. Mheshimiwa Spika, shughuli hii ya leo inafanikiwa tu kwa sababu ya utashi wa serikali inayoongozwa na rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais alivyosema, sasa nataka kufungua nchi. Tukio la leo ni kielelezo kimojawapo, nchi imefunguka. Mradi mkubwa huu wa Kabanga Nickel ambao leo we mwenyewe utatoa leseni yake au utashuhudia kukabidhiwa kwa leseni yake, ni kielelezo kingine kwamba nchi imefunguka. Ningeweza kueleza miradi mingapi ambayo sasa inakuja, lakini kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Spika, naomba tu nieleze kwa kifupi juu ya mradi huu. Kwanza, mradi huu uwekezaji wake utakuwa wa dola za Kimarekani milioni 412 na utatoa ajira za moja kwa moja kwa Watanzania milioni 978, na serikali katika kipindi chote cha mradi huu itapata fedha dola za Kimarekani bilioni 7.5. Mheshimiwa Spika, huu ni mradi mkubwa sana. Niwaombe sana wenzetu wa Tembo ambao leo watakabidhiwa leseni watambue kwamba Watanzania wengi wana shauku na mradi huu, na leo tumekusanyika hapa, watu wamesafiri kutoka umbali mrefu, tutatoa leseni. Wito wangu kwao, mara baada ya kupewa leseni, sasa kazi ianze, maana hakuna kisingizio kingine tena. Mheshimiwa Spika, leseni imetolewa, majadiliano yamefanyika, na hatimaye watu wa Ngara na Watanzania wanataka kuona mradi huu unaanza kufanya kazi. La pili, Mheshimiwa Spika, kazi hii ilivyofanyika mwanzo isingekuwa rahisi kama kusingekuwa na timu ya majadiliano. Timu ya majadiliano imefanya kazi kubwa sana kutufikisha hapa. Tumeweka mazingira rafiki zaidi ya upatikanaji wa mgawanyo wa manufaa ya kiuchumi wa 50 kwa 50. Mradi huu ukienda kuangalia feasibility study, Mheshimiwa Spika, utakuta kwamba mgawanyo wa mapato tulionao, serikali itapata asilimia 51 na mwekezaji atapata asilimia 49. Utaona serikali iko juu zaidi. Na kwa kweli nichukue nafasi hii niwapongeze sana kamati ya majadiliano wakiongozwa na Profesa Kabudi kwa kufanya majadiliano na kuwa na mkataba bora huu. Mwisho, Mheshimiwa Spika, leo utatuzindulia vile vile taarifa ya TEITI kama alivyoeleza Katibu Mkuu na ameeleza kwa kina juu ya taarifa ya TEITI. Nataka niwapongeze sana TEITI, wametutoa nyuma tulikokuwa. Katika wanachama wa EITI sisi tulikuwa nyuma sana, tulikuwa nyuma kwa taarifa karibu 4 tulikuwa hatujachapisha, lakini baada ya kuwa tumepeana maelekezo pale wizarani, TEITI wamefanyia kazi kubwa sana na sasa hatuna gap tena, hatudaiwi taarifa yoyote. Niwapongeze sana TEITI na mwenyekiti wake Mzee Uto kwa Kwa kusimamia jambo hili kwa ukamilifu. Na tumeongeza component nyingine, Mheshimiwa Spika. Sasa hivi reconciliation tunayofanya tunafanya na makampuni makubwa. Tayari tunaye mtaalamu mshauri yuko site, tunafanya kazi ya kuangalia reconciliation pia kwa wachimbaji wadogo ili tuweze kuona na wao wanachangia kwa kiasi gani. Mheshimiwa Spika, tulikotoka mbali, wachimbaji wadogo walikuwa wanachangia tu 4% kwenye export zote za dhahabu. Leo wachimbaji wadogo na wao wamekuwa wakipambana na makampuni makubwa. 30% ya dhahabu yote inayochimbwa inatokana na wachimbaji wadogo. Ni lazima na wao tuanze kujiridhisha kile wanachochangia serikalini kinaonekana, ili tusije tukachukua nafasi kubwa ya kuwataja makampuni makubwa na tukawaacha wawekezaji wetu wa ndani. Mheshimiwa Spika, ninajua kazi bado ni nyingi na mimi nisingependa kuchukua muda mrefu. Kwa heshima na unyenyekevu nikuombe sasa usogee hapa, utupe usia wako, utupe maelekezo yako. Na kwa kweli kama wizara, wewe mwenyewe tunakushukuru kwa sababu hata marekebisho ya sheria haya tunayoyazungumza uliyasimamia wewe kwa ukamilifu. Na baada ya kuwa umezungumza, Mheshimiwa Spika, ushuhudie kukabidhiwa kwa leseni hiyo na utuzindulie taarifa yetu ya TEITI. Mheshimiwa Spika, karibu sana.